Jambo mtazamaji, nashukuru kuona kwamba mnatuwatch. Kwa majina naitwa Pius, nashukuru Mungu kwa nafasi hii ametupa. Leo hii nataka tuzungumze kuhusu the act of giving. Hapa tuko na kibuyu kikubwa, tuko na birika na tuko na jug. Hiki kibuyu kikubwa kinasimamia Mungu ambaye ni the source of everything. Birika hii inasimamia mtu, nayo jug inasimamia mtu aliye na mahitaji. Kusudi la Mungu lilikuwa kwamba akitubariki kutoka kwa source yake, sisi naye tuweze kubariki wengine. Lakini hii birika ni mtu aliyeamua kwamba atakuwa akipokea kwa wingi. Unavyoona mdomo wa birika ni mkubwa sana, unaweza kupokea kwa wingi kwa wakati mmoja, lakini kwa kutoa anatoa kidogo. Huyu mtu ambaye ni kama birika, kama wasemavyo Waswahili, aliye na mkono birika. Huyu mtu amekusudia kwamba nitakuwa nikipokea, anajipenda, ninapokea kwa wingi, ninatoa kidogo. Sasa maandiko yanasema katika Luke 6:38 kwamba give and it will be given to you, a good measure, pressed down, shaken together and running over, it will be poured in your lap. For with the measure you use, it will be used to you. Unavyoangalia hapa neno likinena, inanena kuhusu kiwango unachopatiana ndicho unachorejeshewa nacho. Mtu aliye na mkono birika, siku huwa inafika, alipanda kidogo, wakati wa kuvuna unafika, anaanza kuvuna kidogo, lakini mahitaji yake yanakuwa ni mengi. So it's like a turnaround. Tabia hii ya kutoa kidogo may provoke God to cease his provision towards such kind of a person. Biblia inasema kwamba in Proverbs that a generous man will himself be refreshed. He who refreshes others will himself be refreshed. Wacha iwe kwamba jinsi unavyo refresh others, iwe kwamba hata ungependa kuwa refreshed vile vile, because it is the word of God, it is true and it will remain forever. Nimeshukuru kwa kunisikiliza, kwa kunitazama. Hadi wakati mwingine, bye bye, shalom.